Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 4, kipindi cha kawaida, mwaka B, mwaka wa kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 44 hadi aya ya 52. Na Injili inatoka Injili ya Yohane sura ya 14 aya 7 hadi ya 14. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue, Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamnisadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja injili ya siku ya leo. Katika injili hii tutafakari mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kumjua, jambo la pili ni kumtambua, na jambo la tatu ni kuwa na muungano naye. Tuanze kwa kujiuliza, je, tunamjua Kristo? Tunamjuaje? Leo Kristo anataka tumjue Mungu kupitia yeye. Na hapo wataalamu wa maandiko wanatuambia kuwa mwinjili Yohane anatumia neno moja kutoa maana mbili. Neno kumjua Mungu ni kama kumfahamu, hiyo ikiwa ni maana ya kwanza, na maana nyingine ni kumwamini. Mtu anayemjua Mungu kupitia Kristo atafanya kazi zake. Je, ni kazi zipi ambazo Kristo anahitaji tuzifanye ili tuweze kuokolewa naye? Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya 6. Inasema, kwa kusema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kumbe Kristo anatutaka leo hii na sisi tuwe njia ya kuwaongoza wenzetu, na njia hiyo iwe njia yenye kuwapeleka watu wake kwenye ukweli ili waweze kufikia uzima wa milele kama Kristo anavyotuahidia katika injili hii ya leo. Lakini pia tunaaswa kumtambua Kristo. Tusikomee kumjua tu, kama nilivyoeleza hapo awali kuwa katika kumtambua tunaweza kuwa na muunganiko naye. Tukirejea Injili ya Luka sura 24 aya 13 hadi aya 35. Katika ile habari ya wanafunzi wawili waliokuwa njiani kuelekea Emau, ambapo Kristo aliungana nao lakini hawakumtambua, na hivyo alitambulikana nao katika kuumega mkate. Wapendwa, hata sisi leo Kristo anaishi miongoni mwetu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Je, tunaweza kumtambua Kristo katika maumbo hayo? Kama tulivyo dhaifu katika ubinadamu wetu, Tusikate tamaa katika kutafuta kumjua Kristo, na hivyo yeye atajidhihirisha kwetu kwa wakati wake. Wapendwa, tusisubiri mpaka siku za mwisho ndipo tuanze kumrudia yeye, bali tuanze kuyaishi yale ambayo tumefundishwa na kujifunza kutokana na Injili ambayo yanatuongoza. Je, tunaweza kutembea bila kuongozwa? Sisi peke yetu hatuwezi, ila kupitia yeye aliye mwalimu wetu anaweza kutuvuvia Roho wake Mtakatifu ili atuongoze katika njia ya kweli. Kumbe tumwombe Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu atusaidie katika kuutafuta ukweli ili tuweze kuishi ukweli huo na utuongoze kufika kwake. Na hapo tutakuwa tumesadiki ya kuwa Kristo yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake, na hivyo Mungu atakuwa ametukuzwa ndani ya Mwana. Wapendwa wa Kristo wenzangu, Kristo amekuja kuwa kiungo baina ya Mungu na sisi. Hivyo muungano wetu tunaaswa kuhudumisha licha ya sisi kuwa dhaifu, lakini ipo ahadi ambayo inadhihirisha uwepo wake kwetu, kwa maana alisema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hivyo tujitahidi kuhifadhi ahadi hii ambayo Mwana wa Mungu alituahidia baada ya kuwa ametukomboa katika utumwa wa dhambi. Kumbe hata leo tusikimbilie miungu mingine, la, tumkimbilie yeye aliye hai na anaishi kati yetu. Wapendwa, leo Mama Kanisa pia anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Zita Bikira, ambaye alikuwa na moyo wa kujitoa kwa maisha yake. Hata wakati mmoja Mtakatifu Zita alimsaidia maskini mmoja nguo yake wakati wa misa ya usiku wa Noeli, lakini hakujua anamsaidia nani, na hivyo alikaripiwa na bwana wake kwa kutojijali. Kumbe mtakatifu huyu anatukumbusha hata sisi tunao wajibu wa kujitoa kwa ajili ya wenzetu wenye uhitaji. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Emmanuel Bija wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee